E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY OG. GIGYMONEY bwana ameweza kuingia live, na katika live yake bwana ile imeweza kuibua gumzo kweli kweli, baada ya kuonekana GIGYMONEY bwana anarusha madongo kwa mtu asiyejulikana. Anarusha madongo kwa mtu asiyejulikana. So manake katika haya madongo ya GIGYMONEY kila mmoja ameanza kuzungumzia yake. Tunafahamu kwamba Zari Boss Lady juzi kati hapa amekuja, ameonekana yuko karibu sana na GIGYMONEY, lakini pia Zari Boss Lady aliwahi kuandika vitu kuhusiana na GIGYMONEY. So manake watu wakaconclude kwamba GIGYMONEY pamoja na Zari Boss Lady ni marafiki. So automatically kama GIGYMONEY pamoja na Zari Boss Lady ni marafiki, basi watu wakasema kwamba GIGYMONEY na Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine watakuwa ni marafiki, lakini kwa mbali. Yani si maadui na wala si marafiki, ni watu ambao wanajuana ila kwa mbali. Yani kila mmoja yuko na maisha yake. Si watu ambao watakuwa close kwa sababu Hamisa pamoja na Zari Boss Lady hawapatani. Kwa hiyo maana yake automatically watu wakasema kwamba hata GIGYMONEY pia na Hamisa Mobetto watakuwa si marafiki wa karibu sana kivile. Lakini pia hapo kabla kuliwahi kuwepo na tetesi kwamba bwana GIGYMONEY amemsema Hamisa Mobetto kuhusiana na mavazi fulani hivi ambayo alishagawahi kuyavaa kipindi cha nyuma. So GIGYMONEY akawa anasema nguo amevaa kama mtu ambaye anachomelea mageti na nini, mamiwani yale, alikuwa amevaa miwani fulani hivi Hamisa Mobetto. Watu wakaanza kusema kwamba kama wale mafundi wa kuchomelea mageti na vitu kama hivyo. Sasa leo tena GIGYMONEY amerusha kidongo na lile dongo hajataja jina la mtu, lakini watu wamehisi kwamba hili dongo bwana litakuwa linaenda kwa Hamisa Mobetto, lakini kuna wengine ambao wakasema hapana jamani, hili dongo linaenda kwa Nai, Official Nai, kwa sababu Official Nai na GIGYMONEY ndio watu ambao waga hawapatani. Sasa nadhani mimi sitakuwa mwongeaji sana, tutamsikiliza hapa GIGYMONEY kitu gani ambacho ameweza kukisema, alafu wewe mwenyewe hapo utaniambia kwamba hili dongo linaenda kwa nani kati hawa watu wawili, Official Nai au Hamisa Mobetto.
Weird, au wote tuko tunaona weird, tunaona maajabu. Jamani, haya ni maajabu. Unakuta msichana yani kakaa kabisa yuko serious, anatulazimisha kuona kwamba yeye ni high class. Usituchoshe. Kwani una post snap za zamani? Post ulipo sasa hivi. Hapo ulipokaa hapo unapozipost zile za one year ago, sijui ulikuwa Lagos, sijui ulikuwa Miami, ulikuwa Paris, sijui ulikuwa Parachichi. Post za leo leo, unafikiri inatuchanganya? Mchawi ni leo, mchawi ni right now. Unafikiri kuigiza kuwa na hela mchezo? Kuigiza kuwa na hela ndio unapopoteza hela. Wewe unafikiri unataka kutuigizia una hela? Tutakusubscribe. Post ulipo sasa hivi. Utapost mtu ambaye one year ago, oh my God, I miss this place. Nenda, nenda, unasubiri nenda. Kwani wamefunga au? Ndege hakuna, visa, tickets, nenda. It's a long time. Long way bwana wewe, wakati wako watu waache. Yani kenda utakuta mtu mmoja I miss my clubbing days. Clubbing days kwani Element kumefungwa kidimbwi hamna. Tips vipi hapo? Ziko tatu sijui nne. Ukitoa kidimbwi, ukitoa koko, ukitoa Masaki, kote wewe ufiki. I miss my old nini? Old behavior gani wewe una hela mbwa. Unataka kutudanganya. Na uko kwenye unakoposti kote ulitolewa. Unatuumiza roho, unatuchosha, unatuumiza, unatuumiza, unatuchanganya. Wasichana mjini mtatuua. Wengine ndio mna snap zenu hizo, yani mkikaa kidogo 2 years ago ulikuwa umeshika dola zishike. Kwani hamna bureau change pale ukachange vile senti vyako vya dola. Ushike tena. We mchezo, hem niondoke. Kuna watu yani mnajua kupanga snap. Kuna snap ya mtu ukimview unaweza kusema huyu dada nyumba yake ina garden, anamwagilizia na bomba, na ukitoka nje ana magari 6, anachagua leo watu na Lamborghini na Range. Kumbe we ana bajaji wake mmoja huyo hajawahi kuchelewa na akichelewa mitusi. Lakini sasa mnavyotuletea huku Snapchat, mimi mnanichanganya. Unakuta msichana anang'aa, filter yake unaweza ukaisave uitumie for future. Ila sasa snap zenu za 20 years ago sijui hatuzitaki, tunaomba current situations only. Kama mimi ninapotoka hapa kwenye mikongojo, niko kwenye miti ndo ninaenda huko kutafuta matongotongo na vilio na majonzi, na si mtu post, sio mnatuambia sijui years later, sijui 2 months ago. We 2 months leo, wafikiri ukifa 2 months tutakukumbuka wewe? Hem, tupostie vya leo leo tupate vya kupost sisi, usituchoshe.
Post au post wa ugali, post hizo dagaa, post hizo bamia. Nafikiri shida ni yetu. Post hayo, post hayo magorogogo unayofanya. Post hizo. Mkipost kweli mtatusaidia sana kwa sababu watu kama sisi tunachanganyikiwagwa. Unaona mtu wako anamuuliza hapo wapi? Ambia baby this was Dubai. This was nini? Seychelles Santorini. Uko wapi? Mbona havionekani kama na wanajua kuvifanya vionekane vya leo leo siku hizi? Naona weird au wote tuko tunaona weird, tunaona maajabu. Jamani, haya ni maajabu.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho GIGYMONEY bwana ameweza kukiandika, na kiukweli watu wengi wanajiuliza kwamba GIGYMONEY alikuwa anamlenga nani bwana. Hamisa Mobetto alikuwa anamlenga Official Nai. Lakini kura nyingi zimeenda sawa sawa. Watu wanasema ni Hamisa Mobetto kwa sababu GIGYMONEY aliposema kwamba Hamisa Mobetto alishawahi kupost akiwa Miami, lakini pia akapost akiwa Lagos, lakini pia akapost akiwa Dubai. Unaona bwana, kwa maana yake yale maeneo ambayo GIGYMONEY ameyataja ndo watu wengi waka conclude kwamba inawezekana hili dongo likawa kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema kwamba hili dongo ni la Nai kwa sababu amesema kwamba bwana kuposti zile caption za kwamba nimeimisi hii sehemu nini nini, maana yake watu wakasema kwamba huyo ni Official Nai ndo aga na tabia ya kusema kwamba nimeimisi sehemu fulani. Kwa kuna wengine pia akasema amewamix wote wawili, yani GIGYMONEY amewamix wote wawili, amewapiga wote wawili kwa mkupuo. Nani huyu nani Official Nai pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Mambo ni mengi kweli kweli. Ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndipo Mola atajalia.